Asante sana Kamchemenza kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele, matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE mwaka 2020 yanaendelea kuibua sherehe kote nchini licha ya janga na changamoto za COVID-19. Changamoto zingine zilizopo, wanafunzi walifanikiwa kujizolea matokeo bora katika mtihani ambao ulichukuliwa kuwa wa kukadiria hali ya marekebisho yaliyozinduliwa hivi majuzi katika sekta ya elimu.
Ilikuwa ni shangwe kwa walimu, wanafunzi na wazazi wa shule ya msingi ya Githunguri Township baada ya shule hiyo kupata baadhi ya wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE katika kaunti ya Kiambu.
What I did was just trusting in the Lord and putting my best foot forward. And also by the help of the teachers, I was able to, they helped me, they guided me through this path.
What really makes the school perform is the good discipline. Discipline on the part of the teachers, discipline on the part of the pupils, and also our parents who are very, very supportive.
Hali ilikuwa ile ile katika shule ya Kitengela International kaunti ya Kajiado ambako wanafunzi walipata matokeo mema kwenye mtihani huo. Wawili bora walipata alama sawa, Timothy Konya Abwao na Masi Mwende Kioko walijizolea alama 422. John Wanyonya ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hiyo alisema matokeo hayo ya kuridhisha yalitokana na ushirikiano katika kazi.
We thank God for everything because it has been tough throughout the pandemic, but with the efforts put together with all the stakeholders, the management, the parents, our able teachers, support staff, and our students, we were so faithful and trustful to God, and eventually we got the result.
Shule ya msingi ya Cheimen ambayo ni ya umma katika kaunti ya Kericho iliwashangaza wengi baada ya watahiniwa kupata matokeo mema. Wazazi na wanafunzi walitembea mwendo wa zaidi ya kilomita 10 kusherehekea matokeo hayo. Betty Cherono alikuwa mwanafunzi bora akiwa na alama 400. Katika shule ya Chemitan Academy huko Litein, Alan Kibet ndiye aliongoza katika darasa lake akiwa na alama 421. Amesema anatumai kujiunga na shule ya upili ya Mang'u na kisha kuwa daktari wa neva. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Robert Bett alisema kwamba watahiniwa wote 53 waliofanya mtihani huo wa kitaifa waliandikisha matokeo mema.
I like to thank God for these good marks that He gave me, and I like to thank teachers for their teaching and everybody who supported us.
Jumla ya watoto waliopata alama 400 na kuendelea walikuwa 17. Mean score ya shule tumepata 393.
Crispus Oseko kutoka shule ya Bridge International huko Mukuru kwa Njenga alipata alama 413 licha ya changamoto alizopata alipokuwa akiishi mashambani kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Oseko amesema walimu wake na wazazi walitekeleza jukumu muhimu katika kuhakikisha ana vifaa vya masomo.
This was thanks to my teachers who gave me a lot of support in my education, and I also give thanks to my mom who helped me a lot in various things like the school stationaries.
No, during COVID-19 in 2020, we really had challenges. But through Bridge support, our parents were able to be helped through remote learning. Our parents were able to get WhatsApp, through WhatsApp and SMSs. They were getting quizzes, questions, and also cybers in the slums.
Cheryl Awor Opondo aliye na umri wa miaka 15 kutoka shule ya msingi ya Ganda viungani mwa mji wa Malindi alipata alama 420 kati ya alama 500 kwenye mtihani huo wa kitaifa wa KCPE. Anasema huenda asiafikie ndoto yake ya kujiunga na shule ya upili ya Kenya High na kisha kuwa daktari kutokana na matatizo ya kifedha.
We would like to get assistance in order to go to secondary school, financial assistance, because there is financial problems.
Hali sawia inawakumba wanafunzi wawili bora huko Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru. Phineas Mureti alipata alama 420 na anataka kuwa daktari wa neva, na Besi Kanana alipata alama 395 naye pia anapania kuwa daktari wa neva, yani neurosurgeon.
Nawaomba viongozi wetu na pia naiomba
Watu wapenda wema wakaweza kutusaidia na wakaweza kuinua hii familia yetu, kwa sababu najua wakiniinua sitainuka mi peke yangu, bali nitainua eneo lote na nitainua Kenya nzima.
Kama unavyoona katika our background is just that small and not financially or economically stable, but I would like to get support from well-wishers and our government officials, and I shall be very glad